Mashirika yasiyo kiserikali, vyuo vikuu na asasi za kiraia ambao ni wanachama wa mtandao wa elimu Afrika Mashariki RELI kwa pamoja wameendelea kuwa na mchango mkubwa wa kuboresha elimu kupitia miradi inayotekelezwa katika maeneo mbalimbali nchini. Hayo yameelezwa na mwezeshaji wa RELI Tanzania Gaudes Kapinga katika mafunzo ya kujengea uwezo wa mashirika wanachama wa mtandao wa RELI yaliyofanyika kwa siku 3 katika ukumbi wa Kibo Peak Hotel mjini Morogoro.
Tumekutana hapa kuweza kufanya tathmini ya kile ambacho tunakifanya, lakini pia kujifunza kutoka kwa kila mmoja yale ambayo wanayatekeleza katika kuhakikisha kwamba swala la kufikisha elimu kwa kila mtoto wa Kitanzania linafanikiwa. Na katika hilo tulitarajia kujifunza kila mmoja anafanya nini huko aliko, amefanikiwa kwa kiasi gani, na wengine wanaweza wakajifunza nini kutoka kwao. Na tumeweza kuona kazi kubwa sana ambayo inafanyika na mashirika yasiyo ya kiserikali, ikiwemo kusaidia hata ujenzi wa madarasa kule ambapo hayapo, kufikia jamii ambazo zina changamoto kubwa sana ya kupata elimu, kuanzisha shule shikizi kwenye maeneo mbalimbali, lakini pia kuhakikisha kwamba ushiriki wa wazazi unafanyika kwa kiasi kikubwa, kutengeneza namna mbalimbali ya kushawishi wazazi kushiriki katika elimu za watoto wao. Hilo tumeliona linafanikiwa kwa kiasi kikubwa hasa katika jamii ya hapa Morogoro kule Mvomero ambako tulitegemea.
Mafunzo hayo yamehusisha zoezi la kutembelea miradi ya kielimu inayotekelezwa na shirika la Sawa Wanawake Tanzania la mkoani Morogoro katika halmashauri ya wilaya Mvomero, miradi ambayo imekuwa ya mfano kwa washiriki wengine wa mafunzo hayo. Mwakilishi kutoka Tanzania Zanzibar, mkurugenzi wa miradi kutoka shirika la Sazani, Safia Mkubwa Abdallah, shirika linalojihusisha na masuala ya elimu pamoja na mazingira, ameeleza namna wanavyowasaidia walimu katika mbinu za kufundisha na kupima stadi za maisha kwa vijana.
Kama Sazani tumeweza kuwasaidia walimu katika mbinu mbalimbali za ufundishaji ambazo zimeweza kuwasaidia watoto wasiweze kuachwa nyuma, ambayo hii tuna share katika mtandao wetu huu wa RELI. Tuna approach ambayo inaitwa TAL, Teaching at the Right Level, ambayo inamsaidia mtoto kwa siku chache kuweza kusoma na kuhesabu. Kwa hiyo hii inatuletea data ambazo zitatusaidia kuishawishi serikali kuweza kubadilisha baadhi ya mbinu na baadhi ya sera ziweze kuendana na kusapoti huyu mtoto aweze kujifunza.
Mviwata FM imemhoji mhadhiri msaidizi kutoka Chuo Kikuu Kishiriki cha Mtakatifu Agustino Sauti tawi la Tabora, Ezra Ntazoya, ambaye naye kaeleza namna wanavyotekeleza miradi inayosaidia kutatua changamoto za ujifunzaji kwa wanafunzi pamoja na kujenga fikra tundulizi kwa vijana.
Miradi ambayo tumekuwa tukiifanya, kwa mfano mradi tunaoendelea nao wa ELDC kwenye hizi shule 26 umekuwa ni wa umuhimu sana kwa sababu unajaribu kuvumbua changamoto za ujifunzaji ambazo hawa watoto wako nazo. Na tukishavumbua kwamba wana changamoto gani, tunasaidiana sasa na walimu katika kudesign au kutengeneza njia za ufundishaji ambazo ni shirikishi zinazoenda kuwasaidia kutatua yale matatizo yao ya ujifunzaji. Kwa hiyo ni miradi ambayo imekuwa na mchango mkubwa sana kwenye hizi shule, hasa shule ambazo zina watoto wenye mahitaji maalum.
Sambamba na mafanikio hayo, Ramadhani Matimbo, msimamizi wa mradi wa ADAPT kutoka shirika la GESCI, ambaye pia ni meneja wa tathmini kupitia mradi wa Alive unaotekelezwa na shirika la Milele Zanzibar Foundation, mradi ambao umetoa ripoti ya tathmini ya upimaji mahili za stadi za maisha kwa vijana, anasema mradi wa ADAPT umebaini changamoto kadhaa katika eneo la mbinu za upimaji fikra tundulizi kwa vijana.
Ukiangalia katika utafiti uliofanywa na ADAPT ambao unaangalia hizi learning assessment, tumejifunza pia changamoto kubwa moja ambayo inaonyesha kwamba kuna vikwazo katika kutumia hizi taarifa mbalimbali. Moja ikiwa ni kutafsiri kimuktadha. Huu muktadha wa kuzitafsiri hizi kidogo imekuwa changamoto. Watu wengi wanafikiria kupima ujifunzaji ni kwa kuangalia mitihani tu, karatasi na peni. Lakini tunajaribu tuende tunachemua kwamba kuna mbinu nyingi ambazo mashirika mbalimbali yamefanya kwenye hizi initiative. Unaweza ukapima ujifunzaji nje ya kuangalia tu kuandika na kuhesabu. Inawezekana usiache kupima kwa mtumia mtihani, lakini isiwe ndio kipaumbele. Tuweze kutoa kipaumbele kwenye upimaji huu mwingine wa vitendo, upimaji mwingine wa kutumia visa mkasa, upimaji mwingine wa kuangalia vitu kwa namna gani vitu watoto wanaweza kuviunda, kuvifanya, yani ubunifu mbalimbali ambao unaweza kufanywa na kijana, tunaweza tukatumia hiyo kuweza kupima.
Lakini cha pili, tumegundua kuna changamoto kidogo ya gharama. Miradi hii mingi inaendeshwa na inakuwa ni donor funded. Kwa hiyo unakuta watu wengine wanashindwa kuiadopt au kuipick na kuweza kuitekeleza, ikiwemo serikali kuona kuichukua tu kama ilivyo, kwa sababu ni donor funded, unakuta inakuwa changamoto kwenda kuitekeleza kwenye mazingira yetu ya kawaida ya elimu. Kwa hiyo nadhani kuna haja ya kuona ni kwa namna gani tunaendelea kuziboresha hizi na kuzirahisisha zaidi ili ionekane zisiwe sio za gharama kubwa sana. Lakini pia nadhani ni gharama haikwepeki kwenye elimu. Nasema kama unaogopa utaona elimu ni gharama, basi jaribu ujinga. Kwa hiyo kama taifa hatuwezi kukwepa gharama.
Hata hivyo, mtandao wa elimu Afrika Mashariki unafanya kazi katika nchi tatu za Afrika ya Mashariki ambazo ni Kenya, Uganda na Tanzania. Hadi sasa unao zaidi ya wanachama 70 ambao ni mashirika yasiyo kiserikali, asasi za kiraia, wadau wa elimu pamoja na vyuo vikuu, kwa lengo la kuhakikisha ujifunzaji jumuishi kwa watoto wote katika Afrika Mashariki unafanikiwa, ikijumuisha watoto wanaoishi katika mazingira hatarishi.